Ukiwa kijana mwenye tabia nzuri, wasichana haraka sana watakujua. Bibi Khadija akamtuma rafiki yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye alipopelekewa taarifa zile hakuweza kukataa. Prosesi za ndoa zikafanyika kama hizi zinazofanyika sasa hivi, Mtume akaoa. Kuna fundisho moja kubwa sana hasa kwa kina mama na wasichana dada zetu. Ukiona kuna mtu kakufaa, usisubiri kutafutwa. Hakuna aliyepanga kwamba mwanamke yeye ni wa kutafutwa, mwanamme wa kutafuta. Hamna. Si lazima useme wewe, tuma mtu. Wanawake wanahisi wataambia, mimi si watu watanisemaje? Nani atakusemaje? Wewe unatafuta kheri yako, unatafuta pepo. Na wanaume wa Kiislamu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa fundisho, ukitakiwa na aliyekutaka ni bora, acha kuringa na wewe.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.